أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kisha kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma ja'alna minal mukhlasin wal mukhlisin laka din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam, kwanza nimshukuru Allah, kisha niwashukuru wale ambao wanaendeleza juhudi hizi za al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliye mtukufu atupe nguvu na uwezo tufanye juhudi hizi kwa ajili yake na kutafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mada ambayo nimetakiwa niifikishe kwenu nyinyi ambao mpo mbele yangu hapa na wale ambao utawafikia ujumbe huu ni suala ambalo limeikumba jamii yetu la mmomonyoko wa maadili. Jambo la kwanza, lazima tukubali kwamba hili tatizo lipo, kwa sababu mtu asiyetambua kwamba lipo kosa au kuna kasoro, basi mtu huyu uwezekano wa kulirekebisha haupo. Lazima kwanza mtu akiri kwamba lipo tatizo, na kwa sababu Allah mtukufu ametupa uwezo wa kuona mambo, basi sote tunakubaliana kwamba jamii yetu imekumbwa na shida kubwa sana katika suala la mmomonyoko wa maadili, lile eneo ambalo Allah mtukufu amejalia kwamba sisi iwe ni njia yetu, na katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kitu kimoja ambacho Kitasababisha mezani zetu za wema siku ya Kiyama kuwa ni nzito sana ni husnul khuluq, ni tabia njema, ambayo ndiyo hayo maadili tunayoyazungumza. Ndugu zangu, Allah mtukufu anasema laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qabl la fi dhalalin mubin. Watu kabla ya kuja Mtume sallallahu alayhi wasallam, sio kwamba huko nyuma walikuwa hawana muongozo. Mwongozo ulikuwepo. Manabii waliokuwepo nyuma waliteremshiwa vitabu ambao ni mwongozo wa watu, kama ambavyo Allah aliteremsha Qur'ani iwe ni mwongozo kwa watu pia, na huko nyuma kuliteremshwa vitabu viwe ni mwongozo kwa watu. Lakini kwa bahati mbaya sana vitabu vile wakavitia mkono. Qala Allah, Allah mtukufu anasema fawailu lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim, wakavitia mkono mpaka Mola akatoa precaution, akatoa onyo, ole wao wale ambao wanaandika vitabu kwa mikono yao, wanaandika mambo wakayaingiza kwenye vitabu, wakayachanganya na yale ambayo kayaleta Allah kwa mikono yao, wanalifanya jambo hilo. Thumma yaquluna, kisha wakasema hadha min indillah, wakasema haya pia nayo yanatoka kwa Allah. Liyashtaru bihi thamanan qalila, ili wapate lile chumo ambalo wanalikusudia tu la dunia, chumo dogo sana. Fawailu lahum mimma kasabat aidihim, ole wao kwa yale ambayo waliandika, wanaandika katika vitabu kwa mikono yao. Wawailu lahum mimma yaksibun, na ole wao kwa yale ambayo wanayachuma. Hii kuonesha kwamba hata huko nyuma Allah mtukufu alileta mafunzo, alileta Zaburi, akaleta Torati, Injili na mafunzo mengine, wakayachafua. Allah mtukufu anasema qad manna Allahu ala almu'minina. Sasa Allah amewapa neema kubwa sana waumini. Allah amewapatia neema kubwa sana waumini. Idh ba'atha fihim rasulan, pale ambapo Allah mtukufu amewaletea watu waumini mtume, yatlu alaihim ayatih, mtume huyu anawasomea aya zake Allah mtukufu, wayuzakihim, na anawatakasa wafuate tauhid, waache kumili katika mila nyingine zisizokuwa sahihi. Wayuzakihim wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na kisha Allah akawafundisha, mtume akaletwa huyu ili awafundishe kitabu na sunna. Wa in kanu min qablu la fi dhalali mubin, hata kama kabla ya hapo walikuwa watu katika upotevu ulio mkubwa sana. Kwa hivyo Allah mtukufu alimleta mtume huyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kuja kuwafundisha watu kitabu na sunna. Hadi hapo ingetosha watu kubaki katika mstari ulio wa sawasawa, Watu wakabaki katika akhlaqi zilizo sawasawa, watu wakabaki katika maadili yaliyo sawasawa. Kwa nini? Kwa sababu tayari wameshaletewa mtu, tena mtu ambaye sio malaika, ni mtu binadamu mfano wao, ambaye amekuja kuwafundisha. Amekuja kuwafundisha nini? Amekuja kuwafundisha itikadi sahihi ni ipi? Amekuja kuwafundisha ibada sahihi ni zipi? Amekuja kufundisha muamala ulio sahihi ni upi? Amekuja kufundisha adabu kwa mujibu wa Uislamu ni zipi? Amekuja kufundisha akhlaq, mfumo wote wa maisha amekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuufundisha. Sasa maajabu makubwa yanayoukumba umma, kwa nini katumwa mtu akafundisha kila kitu, kila kitu anachokihitaji mtu? Lakini leo jamii yetu ifike katika mmong'onyoko mkubwa sana wa maadili, na hali ya kwamba kuna mtu katumwa aje afundishe na akafundisha, na mpaka siku anaondoka amehakikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha. Na mpaka leo tunasema nashhadu annahu qad adda al-amanata wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Hayo yote tunashuhudia. Nashhadu annahu qad adda al-amana, Mtume ameitekeleza amana ya unabii aliyopewa aifikishe kwao. Wa nasaha al-umma, amekuja akaunasihi umma. Wa maha dhulma, ile mifumo yote inayo mitindo ya watu kudhulumiana akafuta. Wa maha dhulma. Wajahada fillahi haqa jihadi, na akafanya juhudi katika dini ya Allah kwa upeo wa kufanya juhudi, hatta atahu yaqin, mpaka Allah mtukufu akamuondosha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna eneo ambalo angelihitaji mwanadamu katika jambo la ustaarabu isipokuwa Mtume eneo hilo ameligusa na amelifundisha. Fama bal annas yaishuna fi dhulumati aljahl. Sasa unaweza ukajiuliza, sasa inakuwaje watu waende wakaishi katika maadili mabovu? Kaannahum, kama kwamba hawakufundishwa akhlaq, kama kwamba Mtume hakufundisha yale maadili mema. Alasaf, haya ndugu zangu ndio masikitiko yaliyo makubwa, na kwa sehemu hii ndio inafanyika hii juhudi ya kutafuta tumekosea wapi, kutafuta wapi tumekosea, lakini pili, namna gani tunaweza tukarejesha ule ustaarabu, yale maadili yaliyo mema. Leo tukifungua macho yetu vizuri, na kwani kuna haja sana ya kufungua macho vizuri? Mzunguka yale maadili yamekosekana. Tukija baina ya mtu na wasio Muislamu na wasio kwa Waislamu pia maadili yamekosekana. Kwa viongozi wa juu unakuta maadili yamekosekana. Kwenye maofisi kila siku kunapigwa kelele, maadili ya kazi, maadili. Yaani swala hili la maadili limekuwa ni swala ambalo linatajwa katika kila pahali ambapo unapatambua, kuanzia nafasi za juu huko za wanaoongoza mpaka nafasi ndogo ndogo za chini za wale wanaoongozwa. Utasikia maadili, maadili, maadili mabovu, akhlaki zimekuwa mbovu.
Tofauti. Sasa ndugu zangu, hebu tupige mfano wa hili jengeko la dini yetu, tulijalie kuwa kama ni mti. Mti una mizizi, kisha mti una matawi na matunda. Mizizi ya dini yetu tunaanzia kwenye tauhid, huko ndio kwenye mizizi. Al-iman, usulul iman. Tunapoanza kwenye mizizi, tunaanza kwenye mambo ya kiimani. Al-imanu billahi, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wujudi, kuamini uwepo wake. Rububiyate, kuamini ulezi wake. Uluhiyate, kuamini kwamba hapana anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa asmaihi wa sifate, na majina yake na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wal imanu birrusul wal imanu bil yawmil akhir, kuamini mitume, kuamini siku ya mwisho. Huko ndio kwenye foundation tunapogusa eneo la dini yetu. Kisha huko ndio kwenye mizizi. Kisha tunapokuja kwenye branches, kwenye matawi, tunakuja kukuta eneo hilo la ibadati mbalimbali. Wa'budullaha, muabuduni Allah, kwamba kila kitu mnachotenda mtende katika utaratibu ambao Allah mtukufu anauridhia na anaupenda, katika swala, katika funga, katika hija. Hili eneo hili ni kama eneo la branches, matawi. Kisha kuna eneo la fruit, matunda. Tunapokuja kugusa eneo la matunda, ndio tunagusa kwenye eneo la al-akhlaq, maadili na tabia, maadili mema na tabia. Kwa sababu mti usiokuwa na matunda una faida gani? Mtu mwenyewe kajitahidi kapanda, baada ya kupanda kaweka itikadi yake vizuri, na kusudia ametengeneza itikadi yake ya Allah tabaraka wa taala imekuwa nzuri, amemwamini Allah, ameamini malaika, ameamini vitabu, ameamini siku ya mwisho, amepanda msingi wa imani yake vizuri sana. Kisha akaja katika eneo la ibada, ametekeleza vizuri ibada, lakini anapokuja kuharibu katika eneo la akhlaqi, la maadili, maana yake haya aliyoyatanguliza yatakuwa yana faida ndogo sana. Ndio maana angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipoambia maswahaba wake, atadruna manil muflis, nyinyi maswahaba wangu mnamjua nani aliyefilisika? Qalu, masahaba wakajitahidi kujibu kwa mujibu wa ile intellectual capacity ya ule uwezo wa utambuzi wa akili zao, wakajibu kumjibu Mtume nani kafilisika. Wakamwambia, almuflisu fina man la dirhama wala mataa, aliyefilisika kwetu ni yule ambaye hana fedha, maisha yake duni, pakukaa hana maybe. Kisha Mtume akawaambia, sikilizeni maswahaba wangu nikwambieni, na nyinyi ndugu zangu mnaoshuhudia hapa sikilizeni kauli ya Mtume aliyowapa maswahaba ridwanullahi alayhim ajma'in. Akawaambia hivi, almuflisu fi ummati, aliyefilisika katika umati wangu, aliyefilisika katika umati wangu sio yule ambaye kakosa dirham wala mataa, sio yule ambaye maisha yake ni duni kifinance, kifedha na kiuchumi. Aliyefilisika sio huyo, na huko sio kufilisika, kwa sababu ikiwa umekosa leo uchumi, basi Huenda Allah akakujalia kesho ukapata. Kwa hiyo hiyo haitwi kufilisika. Lakini kufilisika, Mtume akawaambia maswahaba, man jaa yaumul qiyama, ni yule ambaye atakuja siku ya kiyama, bisalatin, hakuacha kipindi aliswali, hakuacha kipindi kaswali, Maka akaenda kuhiji, zaka akatoa, lakini anakuja, kwa maana hapa alikuwa ni mtekelezaji mzuri katika eneo lake la nini? Alikuwa ni mtekelezaji mzuri katika eneo lake la ibadati, lakini anakuja siku ya kiyama, shatama hadha. Sasa angalia maadili, angalia maadili yanavyo nafasi kubwa sana katika maisha ya Muislamu. Shatama hadha, anakuja amemtukana huyu. Fasaka dama hadha, amemwaga damu ya huyu. Kaona na mamlaka aliyopewa na Allah, akaona tu ili ajisikie furaha amwage damu ya wengine. Fasaka dama hadha, kamwaga damu ya huyu. Kadhafa hadha, kamsingizia huyu. Daraba hadha, kampiga huyu. Kadhafa hadha, kamsingizia huyu. Anakuja anapimwa katika eneo lake la maadili, anaonekana ana maadili mabovu sana, pamoja na kwamba alikuwa ni mzuri katika kupractice ibada zake, lakini anakuja kupimwa katika maadili yake, katika akhlaki zake, namna gani ameamiliana na watu wengine, namna gani ameishi katika dunia, anakuja kukutikana ameharibu, ameharibu. Sasa kwa vile ameharibu, matokeo yake nini? Na aliyowaharibia wapo, fayukhadhu hadha min asanatihi wa hadha min asanatihi, yatachukuliwa mema yake apewe yule aliyemchafulia, aliyemkera, aliyemtukana, aliyempiga, aliyemwaga damu. Hatimaye amemalizikiwa, hana kitu, lakini bado ule mvurugiko wake wa maadili na kusababisha wengine wapate madhara, bado wapo wanaomdai. Yatachukuliwa madhambi yao, kisha atapewa thumma turihat ila nari, kisha atatupwa katika moto. Iyadhan billah, Allah tuhifadhi. Hivyo basi, ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, eneo la akhlaqi, eneo la maadili yaliyo mema ni eneo adhimu sana katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Allah mtukufu, angalia anavyomsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwa hakika wewe Muhammad upo juu kabisa ya tabia njema. Anayesifiwa kuwa na tabia njema, anayesifiwa kuwa na maadili mema ni yule ambaye Mola wetu anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika kwa mtume huyu nyinyi mna kigezo. Sasa kama mtume Allah anamsifu kwamba huyu ni mtu mwenye tabia njema, na Allah Mola wetu anatuambia kwetu sisi ni kigezo, hakuna sababu ya watu kuwa na maadili mabovu katika jamii, kwa sababu wa kumwiga tayari tumeshapewa. Leo maadili yamekuwa mabovu kiasi ambacho ndani ya nchi hii, ndani ya visiwa hivi ni ajabu sana. Wangefufuka, ingewezekana kufufuka watu walioacha visiwa hivi miaka 20, 30, wakaja leo, basi wallahi wangebaini maajabu makubwa sana ya namna jamii ilivyooza katika kila nyanja. Ukiwaangalia watoto wetu, unaweza ukafikiria kwamba hawa ni watoto waliofufuka tu katika ardhi, kama kwamba si watoto ambao wamelelewa na wazazi wao. Ukiangalia nyumbani utakuta kwamba Hiyo nyumba imekosa nidhamu ya dini, nidhamu ya Uislamu, kiasi ambacho huwezi kuitofautisha tena nyumba ya Muislamu na nyumba ya yule ambaye atakuwa sio Muislamu. Ukiwaangalia wanawake mabarabarani, utawakuta wanawake wanatembea kasiyatun ariyatun mumilatun mailatun ruusahunna kaasnimatil buktil maila. Unapishana na wanawake leo, huwezi kumtofautisha mwanamke huyu wa Kiislamu na mwanamke ambaye si wa Kiislamu. Kasiyatun, wamevaa nguo, ariyatun, lakini wako uchi, mumilatun mailatun ruusahunna kaasnimatil bukt. Mtu kanunua nguo kwa bei kali sana, lakini stili anatembea yuko uchi. Hapa ndo tumefikia ndani ya visiwa hivi, ndani ya nchi. Hatua hii ndio tumefikia. Hii ndugu zangu ni hatari. Hii ndugu zangu ni hatari. Tahadhari tuibebe kwa kiasi kikubwa sana kwenye maadui watatu. Kuna maadui watatu ambao wana mchango mkubwa sana katika kuharibu. Adui wa kwanza ni an-nafsu. Adui wa kwanza ndugu zangu ni nafsi. Lazima tuseme na nafsi zetu kwamba hali ilivyo sasa ni ngumu, ni mbaya. Wewe usije ukashangaa hivyo wakati tunazungumza ikapita gari, wake zetu wanaenda kwenye harusi, wanatoa maumbile yao nje, kisha wanacheza. Ni wake zetu. Usije ukashangaa haya, usije ukashangaa asubuhi unaamka kwenye nyumba yako unamkuta mwanamama kalewa na vijana wetu wamelala naye kucha. Usije ukashangaa katika nchi hii. Ajabu. Siku moja natoka na kwenda msikitini kule kaskazini. Nilikuwa nimeenda kutembelea katika kijiji cha Nungwi. Asubuhi natoka mapema saa kama saa 11 hivi, kabla ya saa 11 so namkuta mwanamke kabebwa na vijana wadogo tu mabalehe hivi, kabebwa na vijana wengine wamemkamata mikono, wengine wamemkamata miguu, mwanamke kalewa. Kwa hivyo vijana, kwa sababu pale walipomkuta yule mwanamke ni sehemu ambayo iko wazi, iko open, bila shaka walikuwa wanambeba, wanamtafutia sehemu nyingine ambayo itakuwa kidogo ya kujificha, watekeleze matakwa ya nafsi zao mbovu ya kimwili ndani ya nchi hii. Kalewa sana, vijana wetu wanatekeleza mahitaji yao ya haramu.